Wakati Baba Paroko wetu Baba Denis Ngira, katekista na watawa wote nanyi nyote. Naitwa Padre Musa Padre Kikoo. Nimekuja hapa kwa ajili ya utume pamoja nanyi. Bwana Baba, basi naomba wakati wa utume bali pale ambapo Baba alikuwa anasema bwana, hebu tusaidie hapa, basi tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie hayo. Asante.
Basi kwa appointment hiyo ya Baba Askofu Mkuu, namkaribisha Padre Musa Kikoo kufanya utume katika kanisa kuu kama paroko msaidizi. Kwa hiyo huyu sasa ni familia. Karibu sana, na sisi tunaahidi kukupa ushirikiano ili uweze kutimiza wajibu wako wa kutakatifuza watu wa Mungu. Na sasa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kitabu cha historia ya Kanisa Kuu la Mtakatifu Yosefu ambayo ina nakala yake hapa mkononi. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa tunamshukuru Mungu, lakini tunamshukuru Padre Joseph Matumaini, paroko msaidizi, na Mr. Pascal Mtaka kutoka kilichoongoza halmashauri ya walei jimbo, ambao Padre Matumaini na Mr. Pascal Mtaka kwa zaidi ya miaka 7 wamekuwa wakikusanya taarifa zinazohusu Kanisa Kuu la Mtakatifu Yosefu, ambazo taarifa zinarudi nyuma. Hakuna hata mmoja wetu ambaye wakati huo alishachukua mimba, lakini taarifa zote za kanisa hili na historia yake ipo katika kitabu hiki ambayo kila mmoja wetu atapata nakala leo. Shukuru Mungu. Sasa kitabu hiki ni vizuri tukawa nacho kujua historia ya kanisa hili, kujua thamani ya kanisa hili na kuongeza bidii ya kutunza kanisa hili na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya waliojitolea kwa ajili ya ujenzi wa kanisa hili. Kanisa hili linaonekana hivi lilivyo na la kipekee. Mojawapo ni kwamba walipotaka kujenga hili kanisa kutoka serikali ya Ujerumani, ilisemwa kwamba kama mnajenga kanisa huko Tanzania, Dar es Salaam, lijengwe kanisa lenye hadhi kubwa na ya kipekee. Kwa hiyo pamoja na mengine mtakuta kwenye kitabu hiki. Hakuna wengine humu kanisani hamjui vizuri Nasema katika nakala 1000 kama kumi tumeuza zaidi ya 100, hizi nakala 900 nadhani tunaweza tukanunua, tuwe wamisionari tusambaze juu ya utukufu wa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kanisa hili kwa miaka hiyo yote zaidi ya 120 mpaka sasa. Lakini pia nipende kuwapatia watu fulani hapa hizi nakala. Kwaya, mwenyekiti wa kwaya na mwalimu kiongozi, je, mchukue nakala. Mwalimu kiongozi hayupo? Basi makala sisi ya nyumbani.
Itakuwa.
Ninawapatia nakala hii kwa niaba ya wanakwaya. Historia ya kanisa hili pia inabeba historia ya kwaya. Kwa hiyo muelewe kwa nini nimewaita hapa na muelewe kwa nini ninawapatia hii nakala. Kuna usemi unaosema in English, ignorance of the word of God, ignorance of Christ. Kuto kulijua neno la Mungu ni kuto kumjua Kristo. Na mimi ninawaambia, kuto kujua historia ya